Endelea kujuza mkasa ambao umemkuta mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambapo hapa ameeleza namna ambavyo alitoka katika sakata hilo, ambapo kupitia katika ukurasa wa Millard Ayo ambapo wamezungumza na mbunge huyo wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambapo mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka amesema kitendo chake cha kwanza kupiga risasi hewani kuwatisha watu waliomvamia na kuwafyatulia risasi barabarani wilayani Kiteto mkoani Manyara jana kilitengeneza upenyo wa yeye na dereva wake kugeuza gari na kukimbia kutoka eneo la tukio. Akiongea na Ayo TV kwa njia ya simu, mbunge huyu amesema baada ya watu hao kuwapita na kuanza kuwafyatulia risasi mbele ya gari lao, alichomoa bastola yake na kupiga risasi hewani, kitendo ambacho kilifanikisha wao kuwaogopesha watu hao na kutengeneza upenyo wa kugeuza gari na kuondoka eneo hilo. Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma, tukawapisha kidogo. Walipofika usawa wetu wakaanza kumimina risasi, na baada ya hapo wakavuta kwenda mbele, alafu wakaanza kupiga za uso, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikaanza kupiga risasi za juu pale kuwatishatisha, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka, amesema Ole Sendeka kupitia ukurasa wa Instagram wa Ayo TV. Hii ni Uhondo TV, usisahau kusubscribe.
Majira ya saa 1 kasoro,
Ndio.
ilikuwa majira ya saa 1 kasoro
Ndio.
katika eneo la wilaya ya Kiteto, kati ya kijiji kimoja kinaitwa Ngabolo na kijiji kinachoitwa Ndido.
Ndio mheshimiwa. Na gari
Kulikuwa na gari ambayo ilikuwa inanifuatilia kwa nyuma ya double cabin, na ikaja tukapisha kidogo kama tunataka kuwapisha wapite kulia. Walipofika sawa wetu wakaanza kumimina risasi kwa dereva, na baada ya hapo wakasogea wakavuta kwenda mbele, alafu wakaanza kuzipiga za usoni, na sisi tukakata kona kugeuza, na mimi nikapiga piga za juu pale kuwatishia tishia, ndio tukafanikiwa kugeuza na kuondoka. Kwa hiyo na wao wakapisha, walikuwa na silaha kubwa na silaha ndogo.
Naam. Kuna mtu yoyote amepata madhara?
Hapana, mpaka sasa tulikuwa mimi na dereva wangu, ni gari tu ndio wameichakaza chakaza piga piga.
Ukiangalia labda kwa haraka haraka mheshimiwa, ni risasi ngapi zimeingia kwenye gari yako?
Mpaka sasa kwa sababu tumekuja gizani huko hatujazihesabu, lakini ziko 1, 2, 3, 4, kama 4 hivi, 4 ziko dhahiri. Ziko dhahiri, ukiacha zingine sijui bado hatujazihesabu, lakini 4 ziko za waziwazi.
Labda mheshimiwa, labda unahisi kwa nini limetokea shambulio kama hilo kwako?
4 au 5. Bado sijui, bado siwezi kusema jambo kwa wakati huu.
Naam. Okay, asante sana mheshimiwa, lakini umebahatika labda kutambua sura za watu waliohusika au namba za gari iliyohusika?
Sio rahisi sana kujua sura za watu katika kipindi kama hicho.
Basi asante sana mheshimiwa na pole sana kwa tukio.
Asante, asante.